Kumekuwa na vuta ni kuvute za live kabisa sakata la Makonda, lakini yani ukweli umekuwa uko pale pale, yani wananchi wamekuwa wakizunguka, lakini pia hata kwa baadhi ya watu wamekuwa wakizunguka sana, lakini acha ukweli unabakia kuwa pale pale kuhusiana na sakata la Baba Kegan Paul Makonda. Lakini pia ukisikia mume wa Maria, mume wa Mary ambaye ni mke wake na Paul Makonda, ni kwamba Paul Makonda hakuna changamoto ambayo mpaka sasa hivi inayomsibu kwamba labda amepotea ama ametekwa ama kuna shida, kwamba labda kama vile ambavyo kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakisambaza taarifa kwamba labda ametekwa ama pia ameweza kufariki, lakini ni mambo ambayo yamekuwa yakizuka tu, lakini ukweli ni kwamba yupo likizo na likizo soon as possible anarejea kama kawaida yake, mzee wa kushusha nondo katika taifa letu la Tanzania na mzee wa sera na hoja madhubuti ambazo amekuwa akizitumia kama sehemu ya fimbo ya kuwa na ushawishi mkubwa katika wananchi wa taifa letu la Tanzania. Lakini sakata ambalo limekuwa na gumzo kubwa kabisa, limekuwa na maneno mengi, lakini pia mjadala huu umeweza kuwagusa wananchi kiasi kwamba kumekuwa na attention, yani wananchi wanataka kusikia tu kauli moja kutoka kwa Paul Makonda. Yani ndo sasa hivi kiu kubwa kabisa ya wananchi, wanataka sasa kama ni kuwasikia viongozi wengine kuhusiana na sakata hili la Paul Makonda wameweza kumsikia, bali kinachofuata lakini pia ujio, lakini pia na kiu kubwa kutokea kwa wananchi wao kama wao wanaona ni nafasi pekee kabisa ya kutaka kumsikia kiongozi wao, kwa sababu kama unavyojua kiongozi Paul Makonda ni kiongozi wa watu, lakini pia amekuwa na sehemu kubwa kabisa ya kutengeneza upendo na ushawishi kwa wananchi. Hivyo kutaka kumsikia Paul Makonda akiwa anazungumza mwenyewe ni kiu ya kila mmoja kwa yeyote ambaye pia amekuwa na mapenzi ya dhati kwa Paul Makonda, lakini pia na ujio ambao atakao kuja nao, yani maana yake kwa vyama pinzani inabidi vikae tayari na vikae chonjo. Paul Makonda anarejea kama kawaida. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.